Maradhi ya moyo. Ili apate kuondokana na ugonjwa kama huu, ni lazima ujijue umeumbwa ukiwa ni dhaifu. Huwezi ukafanikiwa katika dunia, hauwezi ukafanikiwa akhera.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Masjid Mtoro TV. Leo ni siku adhimu kabisa kwangu na kwako pia. Namshukuru Allah muumba ardhi na mbingu ameniamsha salama. Hata nawe uko salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nikukaribishe studio hizi za Masjid Mtoro kama ilivyo ada na utaratibu, kila kukicha kukuletea jambo jipya kabisa mara tu unaposubscribe Mtoro TV. Leo studioni nipo na mtaalamu wangu, nipo na shekhe wangu Abu Salim, tukizungumzia nukta 40 za maradhi ya moyo. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyetu, leo tukiwa tunaingia episodi ya 8 ama sehemu ya 8. Na hii sehemu ambayo tutaanza leo ni kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Ni moja ya maradhi ya moyo katika nukta 40 ambazo tunakwenda nazo. Sheikh Abu Salim, mambo yasiyomhusu mtu ni moja ya maradhi ambayo ni makubwa sana haya wanadamu yanakuwa yanatusumbua. Labda tukiingia moja kwa moja hapa katika kufuatilia mambo haya, tuanze kwa nini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema ndugu mtangazaji, kichwa cha habari ni kwamba gonjwa la moyo, kufuatilia mambo yasiyomuhusu mtu, kwa maana ya kwamba kuna watu asubuhi anapoamka, mchana unapofika, jioni unapofika, yeye anafuatilia mambo yasiyokuwa na faida kwake.
muhusu
Kwa hiyo kila lile ambalo halina faida basi maana yake alikuhusu. Allahu tabaraka wa taala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatukuwaumba majini na watu isipokuwa wapate kufanya ibada.
ila liyabudun, majini na watu isipokuwa wapate kutuabudu.
Miongoni mwa ibada ni mtu kushughulika na jambo lake mwenyewe. Kitendo cha mtu kushughulika na mambo yasiyomuhusu hili ni gonjwa, na kama ukilitizama mwanzoni linaweza likawa kawaida, lakini siku hadi siku unakuta linakuwa ni gonjwa kubwa. Yani mtu kwake kunaharibika, lakini anafuatilia mambo yasiyomuhusu. Kwa hiyo ni katika maradhi yaliyokuwa makubwa ambayo yamepelekea mujtama kuharibika, kwa maana mtu mmoja mmoja na hata baadhi ya vikundi, kwa maana kikundi kikiamua kufuatilia mambo yasiyowahusu, mambo yasiyowanufaisha, basi kile kikundi kimepotea moja kwa moja. Na
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, ni nukta 40 maradhi ya moyo kutokea hapa studio za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Labda Sheikh Abu, kwa mfano mimi nimeamka asubuhi kwamba Abu Salim ana kawaida ya kutoka kila asubuhi, leo mpaka saizi mchana hajatoka. Hii ni moja ya maradhi ya moyo.
Kuna namna mbili.
Bismillah, tuanze.
Namna ya kwanza wanasema wanasheria al-umuru bimaqasidiha, kwa maana ya kwamba mambo yote huwa linaangaliwa kasdi, kusudio ni jambo gani. Ndio inaungana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, kwamba jambo lolote nia inatizamwa, nia ni ipi.
Naam.
Inawezekana una kawaida ya kuja kunitembelea, inawezekana una kawaida ya kuja kuniangalia, basi na tuna ujirani ule, maana ujirani upo katika sheria, kuja kuangaliana, kujuliana hali, kusalimiana. Kwa hiyo inawezekana sikutoka, basi wewe unakuja kunitizama kwamba ndugu yangu sijakuona, basi ili aligonjwa. Lakini linakuwa gonjwa kwa namna ambayo kwamba yani wewe umekaa labda kiushabiki, umekaa kiumbea, umekaa katika namna ambayo si namna nzuri. Inawezekana unajua kwamba fulani jana kapatwa na janga fulani, basi unaweza ukatoka, labda tuchukulie mfano mdogo, unasikia fulani jana kakabwa, mfano wake.
Naam.
Baada ya kukabwa kapigwa na wahuni. Kwa hiyo wewe kitendo cha kuchelewa mimi kutoka, unakuja mlangoni kwangu nasubiria nikitoka nimeumia namna gani. Hili umefuatilia alikuhusu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja al-Imam Tirmidhi anasema, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, miongoni mwa tabia nzuri za Uislamu wa mtu ni kuacha kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Baadhi ya wanachuoni wakasema ni kuacha kufuatilia mambo yasiyomnufaisha. Na hizi maana zote mbili zinaungana, kwa sababu jambo lisilokunufaisha alikuhusu.
Mwanadamu muda wote anatakiwa awe ni mtu mwenye faida. Sasa inapofikia unafanya jambo halikunufaishi, basi ili jambo halikuhusu na liliokuwa salama ni kuachana nalo.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kufuatilia jambo lisilokuhusu ukiachana nalo inakuwa ni vizuri zaidi kuliko halikuhusu lakini unaendelea kuwa nalo. Labda shekhe, mtu anafuatilia jambo, amepata taarifa, labda umepata ajali mathalan kama hivi ambavyo umezungumzia, ama nimepata taarifa umepata ajali, sina hakika sana, lakini mimi sikuja kwako kuja kuangalia ama kuthibitisha kwamba ni kweli, lakini labda najua mtaa fulani kuna ndugu yako, mimi nimeenda moja kwa moja kule, bana, ndugu yako kapata ajali jana.
Ndio.
Hii inakuwa ni katika moja haya maradhi pia.
Yani umepata habari.
Umepata ajali wewe jana,
Wewe umepata habari kwamba mimi nimepata ajali.
sikuja kuangalia, lakini nimeenda mtaa wa pili wa tatu, nampa taarifa ndugu yako, bana, nasikia ndugu yako amepata ajali jana.
Ndio. Hili ni kosa. Kisheria ni kosa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yamtosha mtu kupata dhambi kwa kusimulia kila alilosikia.
Twaib,
Sheikh anasema umesikia na wala hujanikabili, na tumeambiwa mkipatwa na habari basi tafutieni uhakika.
ndiyo. Twaib,
Kwa hiyo lilokuwa ni usawa, wewe ilibidi kutoa habari ikiwa imekamilika. Umenitafuta mimi, nasikia kuna moja mbili tatu, na mimi nikakujibu, basi ukienda kutoa habari kwengine sawa, hamna tatizo.
naam.
Lakini umechukua habari, pengine umechukua habari robo, alafu tena ukaipeleka kilo nzima. Pengine umesikia tu kwamba kapata ajali, wewe ulivyofika kapata ajali, kichwa kimebondeka, miguu imevunjwa, yani wewe ulivyosikia ni kidogo, alafu tena umeenda kuongezea yako, ili ni tatizo. Kwa hiyo ilikuwa bora kama ni jambo lina maslaha katika jamii, fuatilia kumtafuta mwenyewe, bwana, nasikia umepatwa na jambo fulani. Baada ya hapo unaweza kusambaza taarifa, lakini pia mpaka uruhusiwe. Suala la kusambaza taarifa ni suala lipo kifamili zaidi. Nachukulia mfano leo katika baadhi ya jamii inawezekana mtu kasikia tetesi fulani kafariki. Sasa hivi dunia ni kijiji. Dakika mtu kasha posti katika Facebook, katika Instagram, katika mitandao fulani amefariki. Si kazi yako ile, ni kazi ya familia. Inawezekana umeposti kafariki, kumbe huyu mtu yuko mahututi hospitali, kwa hiyo utakuwa umetoa taarifa za uongo. Kwa hiyo kama mwenyewe akikuruhusu waambie watu nimpata ajali sawa, lakini mwenyewe akwambia bwana, ili swala usisambaze, sio kazi yako.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro, kama hivi ambavyo unasikia studioni niko na Sheikh Abu Salim katika nukta 40 za maradhi ya moyo ambayo tunaendelea nayo ikiwa leo ni sehemu ya 8. Labda inapokuwa imeshatokea hivi, nini hatua ya kwanza kufanya kwa huyu mtu labda katika kumweka sawa sasa, kumrudisha katika, maana tunasema labda ameenda kushoto, tumrudishe sasa kulia.
Yani mtu kashachukua habari, kashazieneza.
Amezipeleka.
Kubwa kwa huyu mtu ni kunasihiwa, na baada ya kunasihiwa na kuambiwa kwamba bwana, suala unalofanya sivyo kisheria, kwa sababu achana tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba utaenda kuulizwa kwa kueneza, mfano liwe la uovu, lazima utaenda kuulizwa. Lakini tukija kiserikali tunalo, si jambo zuri. Unaweza ukaeneza habari ambayo umeipeleka kinyume, unaweza ukaja ukashtakiwa ukasema watu walikuwa wanakutafuta siku nyingi, kumbe wewe umekosa sheria. Kwa hiyo katika Uislamu jambo ambalo alikuhusu achana nalo, jambo ambalo halikunufaishi achana nalo. Nitakupa labda mfano mdogo ambao upo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutolea mfano tu katika mazungumzo, mtu ambaye anasikiliza maneno ambayo wenyewe wale wahum lahu karihun, kuna watu wawili wanazungumza, alafu wale watu hawataki yeye asikie.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana wapo watu wanazungumza, yeye anajipenyeza ili apate kusikia. Basi mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema subba fi udhunihi alanuku yawma alqiyama, siku ya kiyama huyu mtu atamiminiziwa risasi katika masikio yake siku ya kiyama, risasi za moto. Kwa maana ya kwamba mimi na wewe tunaongea, Sheikh Mungia, hatutaki mwingine asikie, akawa anafuatilia. Basi kile kitendo cha kufuatilia bila sisi kumridhia, basi siku ya kiyama adhabu yake ni kumiminiwa risasi za moto. Sasa mfano kama hilo, pengine mwenyewe kafanya siri, kweli nimpata ajali, lakini ni siri, hauna haja kujua, basi achana nalo.
Aiwa.
Mfano kama hii inaweza ikaingia leo katika daladala. Unaweza ukawa katika daladala unasoma message, lakini kuna mtu nyuma yako naye anasoma message ile ile.
Naye
Inawezekana ukawa unasoma message labda, alafu tena kuna mtu pembeni yako mmekaa siti moja, naye kakodoa macho anatizama ile message yako, au pengine picha. Sasa kuna vitu vingine mtu anatumiwa vya hatari, pengine katumiwa message na mkewe, ni faragha, anaisoma ndani ya daladala na wewe unaiona, ushajua siri ya watu. Kwa hiyo sio tu imetajwa masikio, bali hata macho. Mtu ambaye anafuatilia sio muhusu kwa macho, siku ya Kiyama atamiminiwa risasi za moto katika macho yake. Kwa hiyo kubwa ni kujiepusha tu, jambo ambalo alituhusu ni kuachana nalo.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro, nukta 40 za maradhi ya moyo ndicho kipindi ambacho hiki tunakwenda nacho. Na shekhe, utaratibu wetu wa vipindi toka tumeanza episode ya kwanza mpaka sasa tunaelekea robo ya kwanza katika nukta 40. Tunakwenda na dawa za haya maradhi.
Na
Dawa hii ya kufuatilia mambo yasiyomhusu mtu, dawa yake ikoje? Ina dawa ama hamna dawa?
dawa zipo. Tukisema dawa zipo kwa sababu mwenyewe aliyetuumbia haya maradhi ametuambia dawa zipo. Allahu tabaraka wa taala ndiye ameumba haya maradhi, kwa maana ya kwamba na kila gonjwa ambalo lipo basi Allah kaliumbia dawa yake. Anasema mwenyewe, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum, hakika mmefikiwa nyinyi na mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifaa'un lima fi sudur, na pia imekuja shifa kwa maana ponyo, tiba kwa yale maradhi ambayo yapo ndani ya nyoyo zenu, wahuda, tena mwongozo, wa rahmatun lilmu'minin, tena ni rahma kwa waumini. Kwa hiyo ndani ya Al-Qur'anul Karim imekuja namna hii kwamba mmeletewa muongozo, mmeletewa rahma na mmeletewa tiba ya maradhi. Tiba iko vipi? Allah tabaraka wa taala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume ndio amekuwa kiigizo chema. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale mafunzo aliyoajilia mtume yachukueni. Miongoni mwa mafunzo ni hili, min husni islami almar'i tarkuhu ma la yanihi, kwa maana ya kwamba kubwa, ili upate kusalimika na Uislamu wako, achana na mambo yasiyokuhusu. Ukijifunza, inawezekana labda una tabia kama hii, ukajifunza kabla ya kufanya, kabla ya kusema, kabla ya kueneza, kwanza, je, linanihusu? Ikiwa linakuhusu fanya, lakini ikiwa alikuhusu achana nalo.
Kama alikuhusu.
Ndio Uislamu ambao Allahu tabaraka wa taala anautaka, kwa sababu kuingia katika jambo lisilokuhusu utapata mambo usiyoyaridhia.
Aiwa.
Kwa hiyo muhimu ni mtu kushika hii hadithi, tarkuhu ma la yanihi, kuacha kufuatilia mambo yasiyomhusu.
Shukran Sheikh.
Naam, shukran sana.
Mtazamaji wa Masjidi Mtoro, ni kushukuru kuungana nasi katika sehemu hii ya 8. Lakini pia wafuatiliaji ni wengi, na Sheikh hapa ameniambia mnampigia simu, mnamuuliza kuhusu haya maradhi, jinsi ambavyo tunakuwa tunakwenda nayo hatua kwa hatua, na yeye Sheikh anawajibu vile ambavyo umeelewa, na kile ambacho hukuelewa anaendelea kukupa jibu wewe mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi hivi nukta 40 za maradhi ya moyo. Nikushukuru kuungana nasi, lakini kunaswi endelea kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine kutokea hapa Masjidi Mtoro. Sisi tunakuhabarisha na wewe unaelimika. Studioni nilikuwa na Sheikh Abu Salim, nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chingsi, msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Endelea kuungana nasi Masjidi Mtoro. Kutokea hapa mimi ni Sheikh Mungia. Wabillahi tawfiq.